Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu!
Jina naitwa Omari Kadenge Nyamawi. Mimi ni mzaliwa Kanamai na miaka 30. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesoma shule hapa inaitwa St. Matthews Kanamai. Tumekuwa kwa hii shamba muda mrefu na hatujaona shida yoyote, tukaja furushwa juzi tukiwa tuna oda kutoka kotini. Sasa swali lenye twajiuliza, hii haki yetu iko wapi sisi kama wananchi wa Pwani? Bwana Dr. William Ruto, ulikuwa tukilia na wewe kuhusiana na pwani zetu za Wakenya na ukasema kuwa swala letu walitimiza. Tumeona shamba kadha wa kadha umekuwa ukinunulia watu, ukisaidia watu, lakini twashangaa mabwenyenye bado watufuatilia wakituvunjia. Twashangaa hawa mabwenyenye hawajui kuwa kuna koti, mbona hawaheshimu hata koti hawa mabwenyenye? Hii sehemu yenye tuko kufikia sasa hii ni sehemu yenye inaitwa Majengo Kanamai, eneo la Mwendo wa Panya, chini karibu na Salama Beach. Huku mabwenyenye wamekuwa wakitutatiza kwa sababu ni kwamba wametuona tuko karibu na ufuo, na sisi ni wakazi wa hapa, hatuna kazi, kazi zetu sisi ni uvuvi, na kama wanataka kututoa huku karibu na eneo la pwani, tutafanya kazi gani? Sisi ni walalahoi, Mheshimiwa Rais, tuomba haki iwe haki.
Jina langu ni Mary na ninataka kusema mimi ni mkaaji wa Kanamai. Mahali pale niko na zaidi vile mnasikia hawa wakisema miaka 20, mimi niko na zaidi. Na vile mnaniona hivi, vile tulifukuzwa niko tu hivi, hata sijabadilisha nguo. Nataka serikali itusaidie kwa sababu sasa kama mimi niko na watoto na niko na wajukuu na bwanangu alikufa, nitawapeleka wapi? Mnaniona hata meno sina sasa ya kuwachekesa wale. Ni mtusaidie, serikali itusaidie, wajue sasa sisi tutaelekea wapi wakitutoa pale. Mimi ningeomba tu serikali itusikize sana. Ni Mkikuyu mimi, lakini niko pale. Bwanangu alikufa nikiwa pale pale, kaniwachia watoto, niko na wajukuu.
Labda pale ulikuja mwaka gani?
Nilikuja mwaka wa 2000, pale nikuja 2002. Niko pale, ni mnyonge vile mnaniona. Serikali itusaidie.
Ndani miaka 20 tuko pale, tumezika baba zetu wako pale, wale wengine wako pale, tumezika pale. Sasa sisi hatujui tuende wapi, hata wanatufukuza tuende wapi? Yule bwenyenye amekuja hivi juzi anasema ni kwa hata ameleta Masai kabisa na marungu na mishale. Haya, sisi tutakimbilia wapi?
Na je, labda huyo bwenyenye ako na makaratasi ya kuthibitisha hiyo shamba ni yake?
Hana makaratasi kabisa huyo, hana makaratasi. Sisi tumeenda kotini kwa sababu tuliposikia kwamba hapa kuna mtu anafuatilia, sisi tukakaa chini tukaenda kule kotini tukajue, je, huyu ambaye anatufuatilia ni nani? Lakini sasa baada ya kwamba sisi tunafuatilia na kesi iko kotini, tukaja tukafurushwa. Sasa hatujui tufanye nini.
Asante sana.
Hii tuko na wiki tuko nje. Yaani hata kuoga kwenyewe hatujaoga hivi ambavyo mnatuona. Hata kuoga hatuja, tutaoga na nini? Na baragaza ndio haya, lakini hata ni kama hayatusaidii.
Kwa majina yangu naitwa Peter Mwasimba, mimi ni mkaaji wa Kanani. Hapa tumekuja kulia na haki yetu la shamba, maana tunapigwa vita na watu wasiojulikana. Mtu amejitokeza na magumzi, ametupiga vita, wamama wetu sasa wanalala nje, tunanyang'anywa makao yetu. Sisi tumeshughulika mpaka sasa hii tuko na court order, shamba tumelifuatilia, tuko na court order, order tuko nayo, lakini huyo bwenyenye amejitokeza haheshimu hata hiyo court order. Ametumia gumzi kuja kutufurusha pale, ametuwekea Wamasai kutoka Pokot. Sasa tunataka tujue kuwa hii serikali yetu ambayo tuko nayo ya Bwana William Samoei Ruto ni serikali yetu ina nguvu ama ni huyu bwenyenye? Maana sisi tuko pamoja na Ruto na vita tunavyopigwa ni mtu binafsi anatupiga vita. Wakazi wote hawa, wamama wote hawa, watoto wako hapa, tunalala nje. Sasa ni wiki moja imeisha, tunalala nje kwa sababu hatuna nguvu, hatuna kwa kukimbilia. Tunaomba koti itutetee Na koti tutataka tuone nguvu yako koti, kati ya wewe na bwenyenye, wapi ndo tutakapokimbilia? Tunaomba msaada wenu.